I, Donald John Trump, do solemnly swear.
And he makes a lot of promises, and those promises aren't kept.
Protecting our workers also means reforming our system of legal immigration.
Katika Washington Bureau hivi leo tunaangalia baadhi ya matukio makubwa yaliyotokea mwaka huu wa 2017. Moja ikiwemo kumwapisha Rais Donald Trump, mfanyabiashara, Januari 20, ambaye baadhi ya watu wengine hawakutarajia kwamba angeshinda. Ameonekana kubadilisha baadhi ya maendeleo yaliyofanywa na mrithi wake Barack Obama, ikiwemo kubadili sera za huduma ya afya maarufu kama Obamacare, ikiwemo vile vile kutaka kuilazimisha Mexico kujenga ukuta wa mpakani na kubadili sera za uhamiaji.
There's a whole range of sort of
Kuna matamshi mengi ya ajabu ambayo Rais Trump alizungumzia wakati wa kampeni za uchaguzi, ambayo kama yakitekelezwa yataleta madhara makubwa kwa uchumi na biashara katika kanda hii.
The lottery system and chain migration.
Mfumo wa bahati nasibu na kuingiza wakimbizi wengi lazima tusimamishe. Tunasitisha hili na bunge lazima liangalie hili haraka na kulifanyia kazi.
The DACA program for immigration.
Programu ya DACA unataka kuifuta ama una mpango gani na programu hii?
Very, very difficult subject for me.
Ni suala gumu sana kwangu kwa kweli. Kwangu hili ni suala gumu sana nimewahi kukumbana nalo. Baadhi ya watu hawa ni watu wazuri sana, lakini pia kuna wahalifu na wauza dawa za kulevya.
Mwaka huu pia Rais Trump aliutambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu wa Israel na kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kwenda kwenye mji huo mtukufu.
America will put
Marekani itaweka ubalozi wake Jerusalem. Hicho ndicho wananchi wa Marekani wanachotaka sisi tufanye, na ni kitu sahihi kufanya.
I like the message that Nikki sent.
Nimependa ujumbe ambao Nikki alisema katika Umoja wa Mataifa. Kwa haya mataifa yote ambayo yanachukua hela zetu halafu yanapiga kura kinyume na sisi, wanachukua mamilioni ya pesa kutoka kwetu halafu hawawezi kutuunga mkono. Tunawaangalia na tutaangalia kura hizo.
Jambo lingine la kukumbuka hapa ni Rais Donald Trump ametia saini amri 52 za kiutendaji kuliko rais mwingine yoyote katika miaka 50 iliyopita.
Everyone knows what that means, right? We've been talking about this for a long time. Thank you. Okay.
We'll tear it down. Build the wall. We'll tear it down. We'll tear it down. We'll tear it down. We'll tear it down. We'll tear it down.
18 hours of flight.
Nimekaa masaa 18 katika ndege na sijui kama nitaruhusiwa kuingia nchini ama nitashikwa.
Mwaka huu pia ulishuhudia mvutano mkubwa kati ya Rais Donald Trump na baadhi ya vyombo vikubwa vya habari hapa Marekani, ambapo inasemekana kwamba katika Twitter yake ameandika jumbe 180 kushutumu vyombo hivyo vya habari.
If you want to discover the source
Kama ukitaka kujua chanzo cha migogoro katika nchi yetu, usiangalie mbali zaidi ya habari za uongo na vyombo vya habari.
He's using the very press that he
Anatumia vyombo hivyo hivyo vya habari ambavyo havitaki na vinamchukiza, lakini yeye pia anavitumia sana.
Mwaka huu wa 2017 pia utakumbukwa kwa kuzinduliwa tatizo la kingono, ambapo baadhi ya watu mashuhuri kama vile wanasiasa, wanahabari, wasanii wamelazimika kujiuzuru, huku Rais Trump mwenyewe akikabiliwa na uchunguzi katika bunge.
Believe that as Americans we can put aside our political inclinations and admit that some things in fact do transcend politics.
Naamini kuwa sisi kama Wamarekani tunaweza kuweka tofauti zetu za siasa kando
Na tunaweza kumwona rais katika hali ile ile ambayo tumemwona Harvey Weinstein na watu wengine ambao wameshutumiwa kwa mambo haya.
that we will hold Mr. Trump to the same standard as Harvey Weinstein and the other men who were held accountable for their reprehensible behavior. Therefore, I ask that Congress put aside their party affiliations and investigate Mr.
Naomba bunge liweke kando siasa na limchunguze rais kutokana na shutuma hizi.
Trump's history of sexual misconduct.
Ni hayo tu tuliyokuandalia siku ya leo kutoka Washington hapa DC. Kwa niaba ya wenzangu wote VOA Swahili, mimi ni Mary Mgawe na kutakia kila laheri katika mwaka unaoanza wa 2018.